Bwana, tuko na Mikoi Kisugu, tuzungumze yale ya kimichezo yaliyojiri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kisugu, kwema kwanza ndugu yangu?
Wema Ngwale.
Uko vizuri kaka?
Salama, namshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Sawa, naona Yusuf Kagoma miaka 2, Rushine De Reuck mwaka mmoja. Umepokeaje taarifa hizi za mnyama Simba?
Yaani habari njema na inakwenda kuthibitisha ukubwa wetu kama klabu ya Simba. Unajua klabu kubwa siku zote wale wachezaji ambao wanatumaini kwamba kuendelea kufanya nao kazi ni wachezaji ambao kama mkataba wao unakwenda kuisha, basi mnawahi mapema kuona namna ambavyo mnaongoza contract. Kwa hiyo kuongeza contract na wachezaji limekuwa jambo jema, limekuwa jambo zuri kwetu, na tunawapongeza viongozi wa Simba kwa kuona namna ambavyo siku hadi siku klabu ya Simba ina mabadiliko makubwa. Na nafikiri kwamba viongozi bora na wale viongozi ambao wanajifunza siku hadi siku. Kuna muda klabu ya Simba tulikuwa tunasubiri wachezaji mpaka mkataba yao inakwisha. Maana yake sasa mchezaji wako unaingia sokoni kwenda kumgombea na klabu nyingine. Lakini klabu kubwa duniani ni kuingia kwenye mabadiliko, kukubali namna ambavyo kubadilika siku hadi siku. Kwa hiyo uongozi huu chini ya mwenyekiti wa bodi mzee wetu Clatous Magori, chini ya makamu mwenyekiti mzee wetu Murtaza Mangungu, lakini chini ya CEO Zubeda, ni mabadiliko makubwa, mabadiliko ambayo management ya Simba inastahili kupongezwa. Kuona wachezaji bado wa mkataba wa muda mrefu, lakini bado wanaongeza mkataba mwingine wa muda mrefu. Mimi naamini kila mwana Simba amefurahi. Moja ya kuona Yusuf Ali Kagoma ameenda kuongeza mkataba juu ya klabu yetu. Tuna imani moja katika wachezaji wazawa kwa sasa wenye uwezo mkubwa kuitumikia Simba Sports ni Yusuf Ali Kagoma. Lakini sasa ukimwondoa Kagoma, kuna captain sasa hivi Rushine ameongeza mkataba. Kwetu limekuwa jambo jema, limekuwa jambo bora. Mimi naamini, sikutaka kusema hapo mwanzo kwa maana kwamba ningeleta taharuki kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Kwa maana
Ziko klabu ndani tayari zilikuwa zimeanza mchakato wa mazungumzo ya siri na Rushine,
wanamhitaji.
walikuwa wanamhitaji. Viko vishawishi vingi walijaribu kuvianza kwake, lakini bahati nzuri baadhi ya viongozi ni wasikivu. Baada ya kuwasiliana nao akaniambia, Kisugu, kaa ukitulia, hili tunakwenda kulimaliza. Kwa hiyo jana kulimaliza kwangu nimesikia faraja na nimefurahi. Kwa hiyo lazima tuwapongeze viongozi wa Simba, tunaonyesha ukubwa wetu kama klabu ya Simba. Haiwezekani klabu mchezaji ambaye unategemea kwenda kufanya kazi naye basi unasubiri mwezi mmoja, miezi miwili imebaki, matokeo yake unakwenda kupambana na vilabu vingine ambavyo bila msababu yoyote.
Kisugu, tukirudi nyuma kidogo, sakata la Yusuf Kagoma wakati anasajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba lilizua taharuki kubwa kweli kweli. Watu wakasema milioni 30. Vipi kwa sasa thamani yake unaiona vipi?
Mimi naamini kwanza hata kipindi kile ambacho ndugu yangu Ali Shabani Kamwe, Priva, Abdulaziz, Godi, wao ndio walikuwa wanacheza na kunengemua wakionyesha mkataba wenye thamani ya milioni 30. Mimi naamini hata kipindi kile haikuwa thamani ya milioni 30 Yusuf Kagoma.
Haikuwa 30.
Haikuwa milioni 30. Ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa. Ni mchezaji ambaye ametengeneza database kubwa katika vilabu na mchezaji ambaye ametengeneza database kubwa katika nini? Taifa. Leo hii huwezi kuambia watu wenye akili timamu eti Yusuf Ali Kagoma ana thamani ya shilingi milioni 30. Tena unakwenda kwenye miaka miwili mpaka mitatu. Mimi naamini wale waliamua kumvunja heshima tu Yusuf Ali Kagoma. Lakini sisi kama Simba tunajua thamani yake na ndio maana tukaamua kuongeza contract ili mradi tuendelee kuwa naye.
Hivi walikuwa bado wanamhitaji hapa Yusuf Kisugu?
Yes. Hakuna klabu Tanzania ambayo haihitaji huduma ya Yusuf Kagoma. Haipo. Sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kila mmoja ana nia na anahitaji kuona namna ambavyo anapataje huduma ya Yusuf Ali Kagoma. Lakini Kagoma ameamua kubaki kwenye klabu yake. Moja, amebaki katika klabu kubwa, lakini pili amebaki katika klabu ambayo yenye kujali na kuthamini maslahi ya mchezaji. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba mpira ni kazi. Kila mchezaji anapocheza mpira yuko kazini, anahitaji kupata maslahi mapana. Kwa mimi naamini Yusuf Ali Kagoma baada ya kugundua anapata maslahi yake, baada ya kugundua ana thamani kubwa ndani ya klabu ya Simba, na ndio moja ya kishawishi ambayo kimemshawishi kuendelea kuwepo ndani ya Simba. Kwa mimi naamini kila klabu Afrika inahitaji huduma ya Yusuf Ali Kagoma. Hata hivyo zipo ofa nyingi zimetoka. Zipo ofa nyingi.
Lakini mimi naamini ofa yetu ilikuwa nzuri zaidi kwake na ndio maana ameamua kubaki na klabu yetu.
Tupe kodi ya Rushine De Reuck, ni klabu gani ambayo ilikuwa inamhitaji kabla ya kusaini Simba Sports Club?
Ngwale, si nyakati hizo sasa za kuleta taharuki kwenye Simba kwa sababu tayari jambo limeshakwisha.
Tudokezee Kisugu.
Wewe amini uwezo wa Duruki Rushine, anaweza akategewa klabu na klabu ndogo. Ziko klabu kubwa zipo.
Ni hapa hapa Bongo Tanzania.
Yes, hapa hapa Tanzania zipo, lakini nje ya Tanzania zipo Afrika. Ziko klabu mbili kutoka Morocco zilikuwa zinahitaji huduma ya Duruki, na iko klabu mbili kutoka Tanzania zilikuwa zinahitaji huduma yake.
Basi kodi imefunguka hiyo. Wakina Godi watakujibu.
Mwamba ameamua kubaki Simba Sports. Moja kiumbe ambacho kimekuja kuonyesha utofauti mkubwa katika nafasi ya defender. Mimi naamini ni jambo ambalo limetupa faraja sana mashabiki wa Simba kuona namna ambavyo Duruki tunabaki kuwa naye, na naamini sio huyo tu. Wiki yote kuna baadhi ya wachezaji wengine wataongeza mikataba na tutaona kupitia kwenye vyombo vya habari vya Simba.
Sawa, Kisugu, mnaelekea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini maandalizi ya Champions League pengine mkifanikiwa michuano ya kimataifa barani Afrika. Mnyama Simba ameanza kusuka kikosi chake mapema. Tumemwona mzabuni wa jezi Jayrutty naye amegawa magari kwa wachezaji. Kwanza hili umelipokeaje?
Nimepokea kwa faraja sana. Nimefurahi sana. Na leo Ngwale ilikuwa tunaachana njiani mimi na wewe kuto kuniuliza hili swali. Yes. Kuna waandishi wengi hawataki kuuliza kwa sababu zao tu binafsi. Lakini sisi kama Simba tumefurahi kuona namna ambavyo mikataba ya wachezaji waliokubaliana na klabu inakwenda kutimilizwa. Ziko hoja nyingi zimeibuka. Wai wachezaji watano, kila mchezaji ndani ya Simba ana mkataba, na kila mkataba wa mchezaji wa Simba unasema, kila mkataba wa mchezaji wa Simba unazungumza, kila mkataba wa mchezaji wa Simba una matakwa ya makubaliano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo kazi iliyopo ya mwajiri ni kutekeleza makubaliano ya kimkataba, na kazi iliyopo ya mwajiriwa kwenda kutimiza makubaliano ya kimkataba. Moja ya mkataba wa Innocent Liemba lazima apate gari ya kutembelea. Kwa hiyo alichofanya ni Jayrutty kwenda kukamilisha mkataba waliokubaliana.
Sawa sawa.
Lakini leo kuna watu wanahamaki wanasema wai wachezaji hawa wako, baadhi ya wachezaji wa Simba wameweza kumiliki magari kwa muda mrefu kabla Innocent Liemba. Ule ni mwendelezo. Lakini nataka kusema jambo moja Ngwale. Jayrutty ni mzabuni wa jezi klabu ya Simba.
Sawa sawa.
Mmoja anategemea kukamilisha mataka ya mkataba, si kutoa hela zake mfukoni. Baada ya kufanya biashara ya jezi, kile ambacho alichokipata ndio anakigawa kwenda kununua magari ili kuhakikisha anakwenda kutimiliza mikataba ya nini ya wachezaji. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tuchukue nafasi hii. Binafsi nizungumze kwa lai, kuwaomba mashabiki wa Simba ni kumuunga mkono kwa 100% mzabuni wa jezi Jayrutty.
Lakini zile ndinga umeziona?
Nimeziona ndinga za kisasa zile. Wachezaji wachache sana Tanzania wanazo, hususan wachezaji wa Simba.
Hebu tusomee hapa bwana. Ali Shabani Kamwe. Soma kwa sauti bwana.
Anasema aina wachezaji ambao huwezi kuwapata kwa magari used.
Kwa magari huyo nani wewe depu huyo? Hebu rudi, anasema?
Anasema aina ya wachezaji ambao huwezi kuwapata kwa magari ya used.
Alafu kamweka depu hapo. Umemwelewa nini?
Yaani magari gani?
Toyota Crown.
Katika kampuni inayoingiza magari mapya Tanzania kwa ushahidi ni Toyota.
Zile ndinga ukiziangalia ni mpya.
Nisikilize Ngwale, hali tumfundishe huko, amekuja kwenye anga zetu. Mimi nafanya kazi ya clearing and forwarding kupitia kampuni yangu Misekwa Company Limited.
Unajua vizuri.
Na ufundi wa miaka 27. Moja katika kampuni inayoleta magari 0 kilomita Tanzania, ukiliona gari la Toyota.
Kisugu ni mtaalamu wa magari.
Yes.
Zile ndinga ukiziona vipi?
Nasema hivi,
Zile ni mpya au used zile?
mpya.
Wewe unamfahamu vizuri Toyota?
Namjua.
Sasa mwambie akae kwa kutulia. Akae kwa kutulia. Wanachotakiwa ni kwenda kukabiliana na mkataba wa Depu. Depu mkataba wake una makubaliano apate gari ya kutembelea, wamempa.
Kumbe naye anatakiwa kupewa gari.
Yawezekana hali mkataba wa Depu hajaupitia, akausome mkataba wa Depu kipengele namba 9. Viongozi wa Simba wamekwenda kukamilisha matakwa ya nini? Ya mkataba. Nimesema yeye Ali awaambie viongozi wake, awakumbushe Depu mkataba wake unasemaje, kipengele cha 9 kinazungumzaje. Wamekwenda kukamilisha, na Ali kama atabisha ni uweke wazi huo mkataba wa Depu. Nyinyi waandishi, mpigeni simu aseme Kisugu muongo. Wamba umechukua magari mapya yale Toyota Crown ndio kampuni pekee inoleta magari mapya katika nchi. Ni kampuni chache. Ali aseme Kisugu muongo. Yeye hajui mambo ya carrying forwarding. Sisi tunashinda bandarini. Tunajua seri ya magari, tunajua vizuri. Unaposema Toyota wanaleta used, unavunjia heshima. Ila niseme Simba sasa, mashabiki wa Simba hapa naomba wanielewe. Mshabiki yoyote wa Simba akienda kununua jezi feki ya Simba, huyu anakuwa mhujumu uchumi wa klabu ya Simba, anakuwa mhujumu uchumi wa mwekezaji wa Simba, mzabuni wa jezi. Leo bro, gari sio kitu cha masiala, gari sio nywele kila mtu awe nazo tu. Na ndio maana Alishabani Kamwe anapiga kelele, gari kitu kikubwa.
Vile milioni ngapi hivi?
Hela nyingi bro.
Kwa zile 5 100 inafika hiyo.
100 tu. 100 na watoto wake juu. 100 na watoto wake juu. Kwa hiyo moja ni kuwasihi mashabiki wa Simba kumuunga mkono mzabuni wa jezi za Simba. Leo hii ziko jezi feki zimeingia. Na vita ya jezi sio vita nyepesi. Tukisema tumwachie mwenyewe Jeruti haiwezi. Hii vita tunapaswa kila mwana Simba kupambana nayo ili kuona namna ambavyo Jeruti anakwenda kufanikiwa na ahadi zake anakwenda kutimiza. Leo hii nimeona tangazo Jeruti alitangaza jezi zilovaa kiti hazitauzwa, lakini mtaani ziko nyingi.
Za pre-season zile.
Yes, ziko nyingi. Leo mwana Simba unakubali kwenda kununua jezi feki, maana yake unakwenda kuthibitisha na kumwambia Jeruti asiende kutimiza nini? Ahadi yake. Guys, binafsi namwahidi Jeruti kuanzia jana mimi ni balozi wa kujitolea kupambana na jezi feki kwenye nchi.
Wewe ni?
Balozi wa kujitolea wa kupambana na jezi feki kwenye nchi. Najua vita ya kiuchumi ni vita ngumu, lakini nitapambana nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, atanisaidia katika hilo. Nitajitoa kwenye jasho na damu, nitajitoa usiku na mchana ili kuhakikisha haki ya msingi ya mwekezaji wa Simba hususan mzabuni wa jezi inapatikana.
Sawa, Kisugu, wapinzani wenu wanataka ufafanuzi mara baada ya kamati ya masaa 72 kutoa maamuzi kwa waamuzi, lakini pia kwa Selemani Mwalimu. Wanataka ufafanuzi Kisugu. Kwanza tuanzie kwa Selemani Mwalimu.
Mpira unaendeshwa kanuni na taratibu. Ukitaka kuwa mzungumzaji katika hivi vyombo unatakiwa uwe na vitu viwili. Kwanza utambue sheria 17 za mpira, lakini utambue kanuni ambazo zinazoongoza mpira. Kwa bahati mbaya watu wengi wa Dar es Salaam Young Africans hawajui hilo. Labda kidogo mtu ambaye wa Yanga anaweza kujua hii sheria, ndugu yangu Frank Ndunguru, mkurugenzi wa kampuni ya Wellers kutoka Mbamba Bay, ndio kidogo anaweza akajua hizi sheria kuzitambua. Nenda kaangalie kitendo alichofanyiwa mwalimu. Lakini kabla hujaja huku, kuna mfano unapenda kutumia. Kuna aina kadi nyekundu za aina ngapi? Tatu, ambazo zote zinakwenda katika adhabu za tofauti. Ali akasome kile kipengele. Je, Selemani Mwalimu automatically alikusudia kupiga?
Ni kama alibuguziwa.
Taratibu taratibu. Matukio ya wachezaji waliofungiwa watano, example Soa alifungiwa mechi 5 kwa sababu moja kwa moja alidhamiria.
Na Baka naye alidhamiri.
Alidhamiria. Nendeni mkaangalie tukio la Ali Mwalimu. Mwalimu anakwenda kuhukumiwa kwa sababu ya kurudisha tukio. Hapo panahitaji kujua kanuni za football. Shida Ngwale, watu wanahukumu kwa double standard. Ngoja nikwambie, kuna kitu hujaniuliza, nikwambie hivi.
Tupe.
Hivi leo kamati ya masaa 72 ikiwa inaenda kuwahukumu waamuzi kwa sababu wameshindwa kwenda kutafsiri sheria ya offside, fulani alizidi akamwachia au hakuzidi akamwacha, tutabaki na waamuzi?
Hatutabaki nao, lakini wanalalamikia
Tutabaki na waamuzi? Yuko mwamuzi amefungiwa nchi kwa kuweka double standard. Baka hajafungiwa kwa kuweka double standard kwa sababu akifungiwa Baka beki mwingine Yanga hayupo, ukimwachia Mwamnyeto. Hatuwezi tukaongeza mpira kwa double standard. Na hili niseme, haya ni mazingira ambayo tumeyatengeneza mwaka jana.
Mbona unavua miwani sasa?
Nilisema nataka niongee kwa msisitizo. Leo hii Dar es Salaam Young Africans jambo lao lolote likienda kwenye shirikisho au kwenye bodi ya ligi haliwezi kurudi nyuma, wanachotaka ndicho ambacho kitakachokwenda kuhukumiwa. Na hii kuna baadhi ya watu wametengeneza mazingira yaminike kwamba Yanga ndio mwenye nchi yake na anaweza kufanya chochote anachokitaka kwenye nchi. Leo Yanga anaongozwa kwa pointi 5 kwa dhuluma. Mavara asemi hili.
pointi tano za kivipi Kisugu, tufanulie.
Dhuluma. Bodi ya ligi kupitia kamati yake ya masaa 72 inakwenda inakiri goli la Simba ilikuwa halali. Maana yake kama goli la Simba inakuwa halali, Simba na pointi ngapi?
Goli lipi la kwenye dabi?
Yes.
Na wao wanataka kufahamu kwa nini goli halali.
Ngoja kabla wao utafahamu huko, tutafika huko. Maana yake kuna pointi ameipata moja, ilikuwa sio haki yake kuipata ile pointi.
Sawa, wanagoma pia kwamba ile goli sio halali.
Tunakubali hilo? Tunakubali hilo? Twende mechi na Namungo. Wao wanakuja na hoja ya kitoto ambaye hata mtoto wangu Faris wa miaka 6 anaona kwamba hii hoja ya nini? Ya kitoto. Wao wanakubaliana na kamati ya masaa 72 kumhukumu mwalimu, ndivyo sivyo? Isipokuwa wanadai hukumu mliotoa ni nini?
Double standard.
Kwa hiyo kwanza wanakubali aliyetoa hukumu ana mamlaka ya kutoa hilo, wanakubali, walikubali?
Wanakubali.
Wanakubali. Kwa hiyo kama unakubali, tulia, twende taratibu, twende taratibu hapo, usibakimbie. Na kujua Mavara usibakimbie. Kwa hiyo kumbe kamati ya masaa 72 ina mamlaka hayo ambayo iliyopewa kwenda kuhukumu, ndivyo sivyo?
Ndio niko na wewe, niko na wewe.
Kwa hiyo kama ina mamlaka, tunakubaliana kwenye adhabu ya Selemani Mwalimu, isipokuwa tunasema ndogo. Kwa nini tusikubaliane kwenye matamshi yako kwamba goli lile lilikuwa la halali? Twende taratibu.
Ndio tunajibia kwa taratibu.
Hoja hizi ni hoja,
Kwa taratibu. Kisugu.
hizi ni hoja. Ngoja twende kwenye hoja.
Kwenye sawa.
Kama tunakubaliana, wao ndio wanakubali hukumu ya Selemani Mwalimu, isipokuwa wanasema ya miezi mitano, mechi 3 ni ndogo, zingetoka mechi ngapi?
Ndio tunakujibu. Tano.
Kwa hiyo tunakubaliana aliyetoa hukumu ana mamlaka ya kutoa nini? Hukumu.
Sawa. Wanakubali.
Kama tunakubaliana ni hivyo, aliyesema goli la halali nani?
Wanacholalamikia ni kamati, ni kamati, ni kamati, ni kamati.
Ngoja kabla kulalamikia, ngoja, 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 ngoja. Wana mamlaka hayo au hawana?
Wana mamlaka.
Sasa sikilizeni, nendeni mkamwambia Ali.
Lakini Kisugu hujamaliza.
Kuna kuhukumu kuwa goli si goli. Mamlaka hayo anayo mwamuzi katika dakika 90. Tunakubaliana hilo?
Sawa.
Tunakubaliana hivyo?
Tunakubaliana.
Je, hakuna tathmini ya mechi watu kuzungumza kilichotokea, kumtathmini mwalimu mwamuzi ambaye anakwenda kufanya maamuzi?
Ipo kamati
Imewekwa kwa sababu gani?
ndio kwa ajili ya kutathmini hayo mambo.
Kwamba akikosea wamwambie kwamba hapo ulikuwa sawa sawa au ulimwambia umekosea.
Wao ndio wanajaji. Wamekuwa waamuzi wao.
Wao wanachofanya ni double standard tu, kuona namna ambavyo wakikaa kimya watakuwa wameshuka na wamedharaulika. Lakini ukweli waliozungumza wana mamlaka ya kuzungumza. Ngwale nani Mavala kakata simu yake kaishiwa maswali.
Sasa Kisugu.
Lazima Mavala lazima aumie. Leo hii ndio ile kauli unaosema baniani mbaya lakini kiatu chake kizuri. Mimi naamini tathmini ya waamuzi iko duniani kote. Na ndio maana wenzetu walioendelea wameweka VAR ili kwenda kutathmini na kumkumbusha mwamuzi makosa ambayo anafanyaje anayoyafanya. Wao wakubali tu wameongeza ligi kwa dhulma, na sio mwaka huu. Huyu Mavala mimi nimegombana naye mwaka jana. Mavala mnafiki. Wao ukumbuki mwaka jana aliyomkuta yule mchezaji Lameck Lawi. Mavala ukumbuki hilo. Mavala sema wakikufukuza kwenye place njoo chukue kwangu content.
Sawa Kisugu. Kwa
Wewe ni mwandishi, sikiliza Mavala, acha unafiki. Wewe mwandishi.
sawa, sasa tunanyoka.
Usibalansi kwa uogopa, balansi kutokana na mujibu taratibu inavyotakiwa. Swali mimi nakuuliza, tathmini ya waamuzi ipo au haipo?
Ipo
Nani mwenye mamlaka kutathmini?
kamati.
Kamati ya saa 72 iliposema kwamba goli ile halali walikosea?
Sasa mimi siwezi kusema wamekosea. Nataka tupate view yako wewe kwenye ile ripoti ya kamati, wewe unasemaje?
Iko sawa?
Iko sawa vyote?
Yes.
Ilikuwa goli halali.
Yes. Cha kufanya wadau ni kwenda kuishauri kamati pamoja na bodi ya ligi. Mwenye haki anastahili kupewa haki apewe.
Kwa hiyo Young Africa wameboronga.
Sio mwaka huu tu, ndio staili yao hiyo shehe.
Lakini wewe unadhani kwa nini na huko anaongoza point 5?
Kwa sababu wanadhulumu watu, ndio maana wanaongoza point 5. Wamedhulumu Simba point 3, wamedhulumu Namungo. Hivi kaliwa kichwa anajua na mwamuzi wa Namungo namba hiyo.
Yule wa Namungo. Yule alifungiwa.
Kwa sababu
Kwa ajili ya nani? Nani unaona ikija VAR itakuwa mwarobaini.
mi kwangu VAR sio mwarobaini kwa asilimia kubwa. Mwarobaini kuona namna ambavyo waamuzi wanabadilika. Na mara nyingi naweza kupenda kusema na waasa sana waamuzi. Football ni mchezo wa hisia. Ni mchezo ambao unauma. TFF nawapongeza. Wanaandaa kupa test ya kutoa elimu mara kwa mara. Kusudio la TFF kuona namna ambavyo haki na sheria na kwenda kufanyaje? Kusimama. Lakini bado tumekuwa na tatizo la waamuzi. Na inawezekana waamuzi yako makosa ya kibinadamu, sisi tunakubali, lakini mimi naamini kuna muda mwingine wanalazimishwa waamuzi kufanya yale makosa ambayo wanafanyaje? Wanayofanya. Ngoja nikwambie. Kuna muda anaweza kuambiwa mwamuzi, sikiliza wewe, una nyumba wewe una. Mimi nakupa nyumba Kimbangulile. Sasa miezi 6 na nyumba Kimbangulile, wewe Ngwale chukua filimbi kamue.
Kisugu, sikupata view yako ya sijui kama atakuwa amekisha kuuliza. Wanalalamika pia ile mechi mlitoka sare na unaona mechi ya nyuma alishinda, mechi inayofuata pia ameshinda magoli mengi. Kwamba kuna mambo ya uchawi uchawi, lakini nyinyi pia kwenye ripoti mmepewa adhabu kutokana na issue ya uchawi. View yako ni ipi? Kwa nini mnafanya haya mambo kama club?
Kwanza hakuna kwenye ripoti inasema Simba alihukumiwa kwa sababu ya uchawi.
Ndio nani
Kasome vizuri alafu uje kuniuliza hilo swali.
kuna viashiria vya ushirikina.
Viashiria, kiashiria ni jambo lililokamilika.
Si ile ambayo
Aliyegundua nani katika viashiria?
Duchu alikuwa anamwaga
Unapokwenda kuzungumzia viashiria, mimi naamini Mavara, niulize maswali yalikuwa msingi. Niulize kwa nini Suleiman Mwalimu kafungiwa, kwa nini Baka hajafungiwa? Ngoja tulia. Ngoja tulia. Ngoja tulia. Niulize kwa nini Suleiman Mwalimu kafungiwa? Kwa nini Baka hajafanyaje? Hajafungiwa. Tunachosema na tunachoamini wana Simba, wao wanahesabu wametufunga mara 6 mfululizo, tunakubali. Lakini sisi tunaamini zaidi ya mara 5 kuna dhuluma imefanyika, sheria 17 ya kwenda kufanya kazi vizuri. Na niliwahi kusema miaka 3 iliyopita kwa ushahidi, Dar es Salaam Young Africans watani zangu hawa, Ndio timu inaongoza uwanjani marefali kufungiwa kwenye mechi zao.
Hilo Kisugu tumemaliza.
Ah, hiyo ulitaki kumbe.
Hujanijibu hoja ya viashiria vya ushirikina kwenye ligi ya kwetu. Mpira wetu umekuwa sana barani Afrika. Ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa nini kuna viashiria vya ushirikina na kwa nini mlivifanya? Kwa sababu kwenye kamati pia ilitoka hiyo.
Unapozungumza viashiria unamaanisha nini? Twende kwenye maana halisi ya viashiria. Kwanza viashiria, hili neno la Kiswahili, neno la kigeni, neno la namna gani viashiria? Ili mimi niweze kulijibu kwa ufasaha, mrudishie yule maiki.
Kuna vitu mchezaji wa Simba alikuwa anamwaga vitu uwanjani na kwenye ripoti wameandika viashiria vya ushirikina ambavyo vilikuwa vinafanywa na klabu ya Simba.
Ndio hoja yangu inapokuwa mimi nataka tafsiri halisi la neno viashiria.
Nikusomee basi.
Kabla hujasoma, wewe si mwandishi. Mimi nataka tafsiri halisi na nisikilize.
Nimemaliza mwishoni kwamba vitendo ambavyo vilikuwa vinafanya vinaonyesha imani za kishirikina, vitu ambavyo vinapingwa na mpira wetu. Kwa nini mnafanya?
Wao wameviona vitendo vinavyoashiria sio sahihi kwamba vimefanyika, vinavyoashiria nini kusudi? Twende taratibu Ngwale, twende taratibu.
Naomba ni sahihi vinavyotafsiriwa vitendo vya imani za kishirikina.